Mahali tunatoka international. Terminal ni aje?
Fiti.
Waweru. Terminal 2. 1E. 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 Eh.
Mwambie tu mahali kuna Waweru.
Kuja 1E mahali kuna wanahabari.
Waweru.
Ukoaje? Nikukuariria. Sawa.
Hati mahali kuna Waweru.
Haya. Utashindwa kushoot, sasa nikubebe. Hii vitu zikitoka hapa. Kwani mjalala leo?
Ah, tulale aje?
Amuogopi alcohol? Ni nini mtanijua? Wako ya vijana?
Hii side ingine.
Ah, mimi Mkenya tu wa kawaida tu. Sasa tunaenda kutafuta pesa.
Tuingilie hapo.
Uko wapi? Ah, ni hapa.
Big fan there.
Salama sana.
Yeah man.
Tunawapiga huko.
Big up, big up. Na mimi ndio bodyguard yake.
Thank you so much. Oh, bodyguard yake.
Zae. Safi buda.
Ulifungiwa. Tumetoka kuibia Waarabu. Ndio tumerudi.
Papa.
Uko wapi? Nani wako wapi yuko? Nani wako wapi?
Sorry, sorry. Enda tu.
Right, so mtu wangu hapa hivi ndani ya Jomo Kenyatta International Airport, and as you can see mzee mwenyewe Terence ameweza kurudi bana kutoka mji wa Qatar. So tunataka tujue mambo imekuwa aje kule.
Yeah.
Tumeona ameenda amepeleka mambo yake kwa train, wamepiga mambwembwe. Vipi mzee?
Salama sana.
Ehe, habari ya Qatar?
Yes. Qatar kuzuri, tunashukuru.
Ehe, ehe,
Safari imekuwa njema na tumerudi vizuri.
yeah.
Yeah, na timu yetu ikashinda.
Eh, timu gani?
Cameroon. Kwa nimeambia Cameroon iweze kuwekelea.
Eh, yeah,
Ndio timu tunategemea hapa ya nini? Sorry.
yeah,
Ya Africa.
yeah.
Yes.
Okay.
Experience imekuwaje, Terence?
Experience imekuwa njema.
Mhm.
Chakula ni mzuri, weather si mbaya sahii. Kuna kuwa na joto, sijaienda nasikiaga.
Ehe,
Kuna kuwa na joto lakini sahii joto si mingi.
ehe.
Yeah.
Okay, Terence, wewe si msee wa kutravel like ni msee umetoka sana ukaenda Dubai, ukaenda wapi, but I would like to know what did you find so unique about Qatar kuliko hizo countries zingine umeenda?
Yes. Yes. Yeah. I think what really captures me is the systems.
Yeah.
Everywhere I go naendaga nakuta wako na systems poa, barabara ni poa.
Uh-huh.
Those are the things that captures me.
Uh-huh.
Na nakuaga zikinibamba, and I so wish, and I know we are headed there as a country, we will get there.
Yeah.
But what really captures me is infrastructure, the system, sheria huko iko clear. Huko huwezi enda kuvunja vunja sheria venye unataka.
Yeah.
And also you remember when the Qatar were before they start the World Cup, walisema very clear, as much as watu wengine wanakuwa invited from the world, they still maintain their principles and their cultures.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna zile sheria zimewa guide kama mambo ya pombe, mambo ya kutoingia kwa room na mtu ambaye hamna nini marriage certificate pamoja. So na unakuta ni vitu zimefuatiliwa, ni ngumu kuhongana. Really what interests me. Yeah.
Ukifika kule tuliona uko na mafansi wengi sana. Tulikuwa tunasikia tu Ngamwaya, Papa Freddy.
Yes. Yeah.
Ulifeel aje kupata uko na mafansi wengi Qatar?
Ah, nilifeel poa sana, nilifeel poa sana. We were actually, when I came from South Africa, we were planning tour huko ya kuenda Qatar na Dubai, but hatukuwahi weza kuenda. But we are planning something for Kenyans, and nimekutana na Wakenya wengi sana huko. And I actually said on my stories, I feel so bad when I see Kenyans working hard there. They send money to people here in Kenya na watu wanakula pesa zao. Actually, that is the message I came to tell people. Wakenya wenye wako huku, relatives, aunties, iwe ni bibi ama ni bwana, mtu wako anafanya kazi huko, anakutumianga pesa, kazi yako ni kukula pesa yake. Mtu anajua akirudi huku amebuy hiyo ploti ama atakuwa akijengea nyumba ama mtoto wake amelipia school fees ama any other development ama atafungua biashara.
Fungua biashara.
Then sadly when they come here after all that, unakuta mtu amekula pesa yake. That's actually what really hurt me. And I was talking to a lot of Kenyans, ananiambia manze tuko poa, lakini saa zingine inakuwaga challenge. And then pia wasi wa nyumbani tunawawekea watu wa UAE a lot of expectation. Manze pia ule ni mtu ako na life yake, anatengeneza do yake, msimpige pressure mob, because those guys, and I want to congratulate all Kenyans in the UAE. Nimeona wa Qatar, nilienda Dubai nikawaona.
These people are working so, so, so hard. Let's respect their hustle and respect their money. That's actually the message I came with from Qatar. Mtu anakutumia pesa, anafanya kazi huko hivi Uarabuni, tafadhali heshimu hiyo pesa. Heshimu hiyo pesa na ifanye ile kazi imekusudiwa kufanya. Tusikule pesa ya Mkenya ambaye anafanya kazi huko na wewe umekaa tu hapa. It's very sad because I spoke with a few Kenyans wakaniambia inauma, inauma sana. Yeah.
Tukizungumzia Qatar, Terence, it's a country yenye ikihost World Cup, watu walikuwa na different opinions because walikuwa wanasema the stadiums zimejengwa na watu walifanyishwa forced labor and stuff.
Yes.
Tumekuwa kwa hiyo the same place wenye tumeona so many bodies za Kenya zikireturn kutoka huko, tunazipokeanga hapa hivi JKIA. Like what was your ni vile ulifika huko Qatar, like ulifeel aje? Did you see maybe kuna vitu kama hizo zinaendelea ama tu zinakuanga ni story?
It's so hard to tell because I've been there for a few days. It's so hard to tell all these details because those are details. So I can't speak of details that I'm not sure of. And I've seen cases, of course, kuna cases, but for me specifically sikuweza kupekua ndani niweze kupata hiyo info. So I can't tell of an information that I don't have at hand. Yes.
Okay, ukitokanga hapa hivi ulienda huko pia ukapiga caretaker.
We also
Ukasema caretaker amefika Qatar, like how are those guys free na mtu yeyote kuingia na kushoot content yake?
Yes. Imekuwa rahisi sana sababu kulikuwa na Wakamerun pia huko Afrika wamevaa kama wachawi, so hawajui kama niko hao. Actually tulikutana na kuna Waarabu tumekutana nao hapo kwa metro.
Eh, eh, mm,
Metro ndio train. So wanadhani si mi huvaa hivyo, hawajui ni character. So I had to take them through my Instagram na wakanifollow na wakabambika.
eh, yeah, yeah,
I really wanted to take Caretaker to Qatar because I took Papa Fred to South Africa. I've taken Mzee Abdallah to somewhere. I've taken Kamami. I want all my characters to be visiting different country when I go. Yeah. So.
Okay, Terence, most of the time umekuwa ukitravel na Milly. Sasa umefika huku ukiwa peke yako, maybe ulikuwa na challenges kupanga nguo, kufanya nini. Kuna vitu labda ulipitia kidogo na pia upatie Milly message.
My wife is very patient. Thank you so much. Yeye ndiye aliniorganizia. Before I left, bibi yangu alikuwa amepanga kila kitu, siku, saa, kila kitu imepangwa vizuri.
Kila kitu.
Nilikuwa challenge ilikuwa tu kidogo ya timing. Mimi nakuwaga saa zingine na timing inaweza nitoa off na kukumbuka vitu, but we kept, nilitamani kuenda naye sana, but she also had some engagement. Hata saa hii tukiongea kwa event, amekuwa na events over the last 3 days, so ingekuwa ngumu for all of us to travel together, but hii nimemrepresent juu pia yeye kuna mahali ataenda probably next week na ataniacha pia mimi. Yeah, tutaongelesha tukifika huko.
Terence, labda nikiuliza wakati ulikuwa huko na ukaacha mama watoto labda labda kubla haanza kalama juu ya bibi.
Yes. It is all in the mind. Sex is in the mind.
yeah.
So, and I had a lot of, I actually didn't have time.
Mhm.
Sikuwa na hiyo time ya kumbau. Ni juu vitu zimepangana, back to back. That's why ilikuwa ngumu.
Eh, na nakumbuka the time yenye ulikuanga hapa hivi airport akikusindikisha ukielekea Qatar, yeye alisema manzi atakumiss nini na nini.
Yeah. Yes. Yeah.
Wewe pia did you have your missment?
Ah, definitely. Huu ni mtu yangu. Ni part of parts, yani ni support system.
Mm, yeah.
Nilimiss mbaya. Yeah.
Uh-huh.
Terence, hapa jana tuliona KRG aliweza kusema wasanii hawapaswi kupelekwa juu kuwatch ball na kampuni ya Odibet.
Tusonge.
Hilo jambo ulichukuliaje?
Hata sijamsikia. Alisema
Mm.
Alisema
amepeleka.
Nasema wasanii hawafai kupelekwa juu na kampuni.
Hawafai kupelekwa Qatar.
Oh yeah, kuna wenye amepeleka yeye.
hapana.
Oh, sawa sawa. Unajua hizi tusiongelee vitu haelewi. Unajua ukiongelea peleka watu alafu then we come we talk.
Yeah,
So that one I cannot get into detail.
yeah.
By the way, msiniingize kwa hii vita yangu na KRG. But apeleke watu pia ndio asikie.
Uh-huh.
So sijui reason yake ya kusema hivyo ni nini.
Yeah.
Because we are brand partners to Odibet.
Mhm.
So we can't be telling people of an experience that we have not experienced ourselves. Siwezi kaa tu hapa Kenya kama brand partner wa Odibets naongelea Qatar ama World Cup na mimi mwenyewe sijaona. Alikuwa na reason ya kusema hivyo. Lakini KRG ako na do.
Alisema yeye
Ende alipia watu 50.
Eh, eh,
KRG ako na do. Asiende peke yake, atafute tu genge yake ya buga, apeleke watu
eh.
Peleka watu 50.
50. Ako na do.
Yeah,
KRG ako na do. Na mimi najua atapeleka watu 50. Si tuko na nyinyi hapa? KRG peleka watu 50 pale Qatar.
yeah, yeah,
Walipie hospitality, walipie business, unacheki?
Na najua KRG, mi juu najua kona pesa atawapeleka. Si tuko na nyinyi hapa. Asipopeleka mukuje mumuulize mbona akona pesa. KRG peleka watu 50 Qatar.
Yeah. Okay, sasa Terence, thank you so much for your time.
Yeah. Asanteni. Asanteni manze, wacha nikimbie niungane na.